Fursa ya kuongea bunge la Jacaranda la mwananchi Kenya as a whole na in East Africa. Mimi kama Usiku wa Manane, tuko na uchungu sana na tena tuko na furaha, na kuna mtu ako na uchungu na kuna wengine wako na uchungu, ambapo tunangoja hata 27 2027 ikifika kesho, wengine sijui wangejifunika na mablanketi gani. Unatusi rais wa demokrasia wa Republic of Kenya, unatusi rais wanatusi rais. Ukiangalia kile demokrasia, ukiangalia ati oh, Matiba, tukianza saa hii Matiba, mambo ya Matiba, Matiba si alidhulumu hata Oginga, si alidhulumu Oginga, si alidhulumu Oginga akagawanya chama. Hivi majuzi 202, wakati sasa Kibaki ameumia, ilikuwa ni Mudavadi ndiye apewe, Mudavadi ilikuwa ni apewe, akanunua na Moi, Moi akampea, akaenda vice president, haikuwa deputy, ilikuwa ni vice president. Sahi nani bwana Raila Amolo Odinga akanyenyekea, akaenda akasema, pana, wacha tushuke Kibaki ili game sitaje, ndio Moi aende, ndio Moi atolewe. Akapea Mudavadi alitoroka, alafu ngeke ngine sema nini? Rais wa leo tumebakisha siku
One week.
Wacha kula mdomo.
2 years.
Rais ni ule, ukiangalia historia yake, ukitoka hata wakati wa Moi, ye pia alikuwa anaunga mtu alikuwa na mdhulumu ni Jirongo. Tukirudia kwa historia ya Ruto, Jirongo alikuwa na mdhulumu, Jirongo alikuwa na mdhulumu. Aya, sasa hivi venye alijitolea akanyenyekea, akasaidia kila mtu, akasaidia mpaka Raila. Niliona asaidia Raila 207 kukapambana, akasaidia mpaka Uhuru Kenyatta wakacheza, ngoja, akasaidia mpaka akichukua.
Mpe time.
Tunataka alama 10, namba 10 ili na tumebakisha ya baba, tumebakisha ya baba bado siku 10 na ni tarehe 15. Tunataka kujua ukweli ya wale wanakaaga hapa, tunataka kujua ukweli kwa mgani.
Bwana na oda haijafika?
Bado tuna ni tarehe 15 hapo tutajua ukweli mpaka ya watu wabunge wale wanajifichanga hapa ndani, ukweli yao, hata hiyo watu wa mambo ya 2017 manake wa siku zijazo, na tutaelekea katika debe, tutajua hao ni wakina nani pia.